Kazi yangu mimi ni kukusogezea wewe msikilizaji na mtazamaji wangu habari zote pale tu zinapotokea. Naitwa Princess Kiuli 17 kutoka hapa Limo Media. Yes, pia kama bado huja subscribe, bonyeza sasa maneno mekundu subscribe hapo chini ya video hii. Leo Novemba 16, mwanadada star Bongo Movie Elizabeth Michael maarufu kama Lulu, ambaye alikuwa kwenye adhabu ya kifungo cha nje cha miaka 2 kwa mashtaka ya kudaiwa kumuua bila kukusudia aliyekuwa star Bongo Movie marehemu Steven Charles Kanumba, ameandika ujumbe mzito kwa mashabiki zake na Watanzania wote. Lulu ambaye amemaliza kifungo chake kilichokuwa cha nje Novemba 13, 2018, ameutumia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kwa mara ya kwanza kuandika haya kwa mashabiki zake na Watanzania wote kwa ujumla. Lulu ameandika: kwa dhati kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru kila aliyeshiriki kuniombea katika kipindi kigumu sana kwangu, kwa familia yangu na watu wangu wa karibu. Mliougua, mliolia na kusali pamoja na mimi ni wengi mno, ninaowajua na nisiowajua pia. Sala ni nyingi mno, naamini imebaki hata akiba itakayoendelea kunilinda mimi na vizazi vyangu. Mungu aliyepokea sala zenu ndiye Mungu atakayewalipa. Kilikuwa kipindi chenye maumivu, matusi, dharau, hukumu za wanadamu, maneno ya kulaaniwa, majina yasiyofaa na mambo mengine mengi ya aina hiyo. Lakini namshukuru Mungu, yote haya sikuyapokea kama alivyokuja, bali nilipokea kama somo slash shule iliyojaa utukufu wake. Namshukuru Mungu kwa kila jaribu langu, na hata pale nilipomkufuru ama kulalamika kwa namna yoyote ile kwa yeye kuruhusu majaribu yaje kwangu, nitaendelea kutubu kila siku nitakayokuwa na pumzi. Pengine bila yote hayo nisingekuwa hapa nilipo au hivi nilivyo. Yote aliyoruhusu yamenijenga zaidi ya kunibomoa, kama inavyoonekana kwa jinsi ya kibinadamu. Yameniimarisha kiakili, kiroho na zaidi sana kiimani, na amenifanya kuwa na hekima ya kiungu. Naamini jaribu lolote ni kama mbegu na si tatizo kama wengi tunavyochukulia. Ukipanda mbegu sehemu kubwa ya shamba lako, na mavuno yatakuja kwa ukubwa uliopanda, na ukipanda mbegu sehemu ndogo, mavuno huja kwa kiasi kile ulichopanda. Lilikuwa kubwa, zito, linaumiza, lilikuwa zaidi ya ninachoweza kuandika ama kueleza, lakini naamini lilikuwa mbegu, na kama isemavyo Zaburi 126 mstari wa 5, nakiri na kupokea. Ilikuwa ni kikombe tu ambacho ni lazima nikinywe, yalikuwa ni majira tu ambayo ni lazima niyapitie, yalikuwa ni mapenzi ya Mungu na yametimizwa. Bado yeye ni baba yangu, Mungu wangu, msaada wangu na kimbilio langu, na ataendelea kuwa hivyo siku zote. Mimi ni ushuhuda ulio hai. God never end in negative. Mtazamaji wangu, hayo ni maneno mazito aliyoandika Lulu leo, akithubutu kusema kwa imani yake kwamba yote magumu aliyopitia yalikuwa ni kama mbegu kwake na si tatizo kama wengi tunavyochukulia. Sisi tunamtakia Lulu mwanzo wa maisha mengine yenye mafanikio tele. Mtazamaji wangu, sasa ili uwe unapata habari nyingine zote zinazotokea, tafadhali hakikisha umesubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii, then itakuja kengele, ibonyeze pia. Naitwa Princess Kiuli 17 kutoka hapa hapa Limo Media. Asante.